Niko na makuzo na high schoolers.
Sina mtu ako na high school. Sina hata ile interest.
Wananiambiaga sasa ka ile enzi yetu tulikuwa free,
But bro, nakwambia enzi nilitoka huko, like ile daro tulikuwa ile, hata si mauru ama boys wa yuko. Ama boys ni ma reject.
ni ma reject tu.
Jugwash, mbona unanitolea panga kwa loka?
Kwanza hata uliingiaje na hiyo panga, tuanzie hapo.
Sijui, alafu sijui ni mimi ama nilisikiaga wapi. Sijui nilisikia, sijui ni mtu alikuwa anasema, nilisikia mtu akisema na ukishikwa na hiyo panga damu utasema ni ya sina kupaka mkate Blue Band. Sijui yani nilisoma na watu wengine ama boys, big up Joe, big up Joe, mali tu mko Joe.
Nika-
Najua mtaona hii kitu.
Eh, ngori.
Joe, big up Joe. Naweza taka kujua kila mtu alienda aje, unajua?
Sasa probably wako sawa. Na unafaa wakuje kwa show. Wanakaa wanaweza kuwa na story.
Naanza kuwaita, actually naanza kuwaita. Kuna wenye wame like hapo, wamecomment hapo kwa hiyo video previous. Wanaona, nawaona tuko nao tu, tuko kimoja but si ile tight kama
Unaona? Kama tujue hizi story, unajua hizi story zikitoka kwa kwanza wapanga bana tunaweza atuwe
au wapanga siwezi mpata. Huo wapanga aliendaga sikugenya, like anaishi away mbali, anaishi mbali.
oh,
Alafu hata simuonagi.
lakini wanaweza kuja
Tuli disconnect after high school.
kila kitu ilikatika.
Sijai mcheki, sijai msikia, sijai hivyo tu, so kumpata hata ni ngumu.
Lakini high school inadai.
Ule alikuwa anakaga hivi anakuambia
Unajua okay, kama angefanya vitu kama hizo, unajua hizi ndio moments zenye unakaga chini unazi flashback, unacheka tu peke yako.
bro, mimi nakaaga kuna ingine, kuna scene ingine tunakumbukaga. Unaona vile Sunday si ule mode on duty amekam. Mimi nakumbukaga kuna siku tumechai chakula. Chakula staff room. Tumechai. Unaona vile inaletagwa na hotpot.
Imekelewa tu hivi.
Ay, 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 ay. Imeletwa na hotpot hivyo ati imewekelewa, mode ameenda ku hata sijui ameenda ku inspect, mode hayuko, mode ni mmoja na hayuko.
Ni Sunday, ni zile vako za Sunday saa tu hivyo.
Ni Sunday. Sunday mjaingia daro, mmetoka kanisa, chuo, ama kama mlikuwa siku ya kwenda nje church, mmemedi. Chakula iko pale. Kuna huyu jamaa alikuwa anataka chakula, unaona chakula imeingia. Si unajua timetable ya Sunday ni gani? So unajua mnakula nini.
Yeah.
Unaona?
Unajua already unajua.
Niko rada, niko juu nilikuwa na best yangu hatari.
Na ulikuwa na kitu.
Big up Madikolo, big up Kevo. Kevo alikuwa master plan. Kevo anatuambia tu umeona mtu akiwa njaa ako creative. Okay, tulikuwa njaa si wote. Bro, high school ilikuwa tuna njaa, unajua?
Ukiwa wenyewe high school ni njaa yenyewe. Ukiwa tu high school unakuwa tu na njaa kila masaa.
Nilikuwa na mavijana tunakaa hivi, unasikia idea, yaani unasikia tu idea imetoka, uko like na umefikiriaje hiyo?
Unakaga tu hakuna unakuwa umeshiba.
Unasikia wacha mimi nikae pande hii. Wewe ukae pande hii. Sasa sisi tunaangalia rada, ule mwenye kuna roho, ule roho juu, unajua kuna ule roho juu, wewe roho juu wewe ingia.
Ndio anaingia, wewe kuingia.
Roho juu anaingia. Nilikuwa na bakuli fulani bigi, mimi nilikuwa na dish. Okay, nilikuwa na kibakuli. Hiyo ndio ilikuwa carrier. But hiyo haiwezi tosha. Sisi ni mavijana. Hiyo nikipiga stamp
Vijana watatu bana.
hiyo inaisha.
Inahitajika kaa hizo nne.
Hiyo ni hata tuna ndoo. Ile ndoo ndogo ile ya Omo.
Ile ya omo na mnamaliza, lakini mimi nakwambia kuna kwa na njaa high school.
Nang'arisha ng'arisha. Bro, high school ilikuwa high school my high school was so ghetto, like high school yangu ilikuwa ghetto. Sidhani kuna mtu ameishi vile niliishi high school. High school ilikuwa mimi nilikuwa sijui ushaona ule tycoon ako ghetto, yani nilikuwa tycoon ako ghetto kama naweza isema hivyo.
Ulikuwa mimi na mimi sikuwa ghetto.
High school tulikuwa survive.
Ilikuwaga
Nikianza kusema high school vile tulikuwa tuna survive, hata ulikuwa like bro, ulikuwa high school ama ulikuwa yani tuli survive design deadly.
okay. Yangu ilikuwa normal, lakini yangu ilikuwa yako ni too much.
Bro, sisi tulikuwa tuna chai.
No. Mna survive aje? That's too much bana.
Bro, mimi tumechai chakula mara mob. Za walimu, mandazi, mkate.
Kuchai hadi mimi nimechai chakula. Hiyo nayo sikatai. Na wewe jua hata sisi si hata tulikuwa tunabeba, tunaikulia hapo inaisha, kila mtu na vijiko.
Siku ya
Tunakuwa ile tabia kuweka vijiko hapo nyuma ya mfuko.
yes ni siku ati nako na school ID.
Si school ID inatolewa hivi. School ID ni kijiko.
School ID ni kijiko na
Unaweza kuwa na sahani na utalala njaa.
bro, heri Mori akose bairo lakini ako na kijiko.
Lakini akuwe na kijiko.
Form inaweza tokea. Yaani unapata tu mtu amekaa tu uko grao.
Anytime pilau imetoka na uji penye imetoka.
Hata si ama usikie tu pale kuna mbonyo.
Polite.
Gwash anatoa kijiko, unashindwa. Bro, kijiko ulikuwa umeweka, tuko grao katikati tunacheza ball.
Kijiko wapi? Lakini kijiko ilikuwa hiyo ilikuwa asset. Kijiko nayo ilikuwa asset.
Kijiko. Alafu tulikuwa na vijiko zingine, si hizi normal. Bro, ile kijiko haiwezi jikunja.
Zile different. Kuna ingine sijui inakaa kabakuli kadogo.
Unaona kama iza kupaka rangi hizi, unacheki ishanua mimi inaitwa nini?
Ile ya kuchapisha inaitwa ni ya rangi ama ni ile ya kupika ni cement.
Bro, ni kama ka serving spoon ka ile simiti.
Ya simiti eh.
Ni kadogo.
Lakini kako sharp hivyo. Ukichapa hivi ya kwanza
Ah, mtu wangu, like hiyo kijiko haiwezi jikunja, hiyo kijiko alafu ni unique, unatafuta unapata tu kuna modo tu ile tu kamkunji.
polite
Sasa sijui kama ni custom made unatengenezewaga.
stainless steel.
Ama
Niko na best yangu fulani jo ako na kijiko yake. Bro, hii kijiko ikipotea.
hauwezi kula na vijiko zake
Hiyo kijiko utajua tu hii kijiko ni ule form 4, form 4 East.
bana.
Hii kijiko ni boys. Kijiko yake yani ni rare hii kijiko boys alitoa wapi?
Kila mtu hata sahani ilikuwaga tu hivyo.
Unashangaa tu. Shindwa rada. Ndio, lakini high school niliishi jo kigeto, yani high school yangu ilikuwa tu fine.
Ilikuwaga hivyo. Very fun moments. Ilikuwaga fiti.
Yani mimi hata na
Mimi nishaona mtu amepigwa kikombe ya kichwa tu juu ya line ya chai.
line ya chai.
Gwash. Gwash alipigwa alibleed. Kikombe unajua ni ile kombe bigi.
Mag.
Pigwa hapa hiyo mug hapa chini. Tulikuwaga form 1 wakati. Amekuja form 4 amesimama tu.
Form 1 sisi tulikuwa kunywa uji, tulikuwa kunywa uji ngware.
Wewe jua form 4 alikuwa amesimama anangoja tu hiyo nini si inaletwa kwake.
Nini hiyo?
Kile kidrum kile kilikuwa kinavurutwa. Ama nyinyi mlikuwa mnawekewa chai na thermos.
Chai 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 chai. Okay, for hiyo shule ya kwanza nilikuwa chai, tulikuwa hatukuwa tunakunywa chai. Oh, chai tulikuwa tunakunywa gas break ile I think ya saa 4 mimi na saa 5.
Ya chai hizo kila mtu alikuwa anakunywa chai. Kuna kile kimtungi fulani kilikuwa kinasukumanga. Kilikuwa kinaitwa aje?
Ai, si na hatukuwekaga kwa mtungi. Si tulikuwa tunaekewa kwa
Kile kia silver. Kwenye mlikuwa mnawekewa chai aje?
bro, hata tulikuwa tunaekewa chai aje.
Mkiwa DH.
Hata sikumbuki. Oh, si tulikuwa tunaekewa.
Mpango.
Okay, sasa shule ya pili ndo nimemalizia ndo nakumbuka vizuri memories zangu. Ziko hapo. Huku tulikuwa tuna chai tulikuwa tunapewa. Tulikuwa unacheki ka DH kuna kale kadiro.
Okay, una walai.
Eh, kadiro kako base kama hapo, unajua? So kanatinguliwa.
So ni kikombe tu kwa
So una kamna kikombe. Ilikuwaga hivyo, eh, ilikuwaga hivyo.
siku ndakuwa sijui hiyo, hebu mniambie hapo hiyo jina hiyo stuff.
Ilikuwaga hivyo, eh.
Najua shule mingi zilikuwaga hivyo. Ni kimtungi fulani ni kama unaona hizi lori za maziwa inaenda kwa hivyo, lakini si big hivyo.
Ah, najua yenye unasema.
Iko na tap tap kando tap kando.
Hiyo big hivi ya silver inafunika go hivi pop ya kubebea maziwa hiyo. Si ni unasema? Silver, najua nimepata hiyo picha kwa kichwa wangu.
Hapana, achana na hiyo. Ndakuonyesha, ndakuonyesha. Imefunguliwa hadi mataya inasukumwa, inakuja inakuwa pale katikati, line hii pande na line hii pande.
Aya, ilikuwa special. Ulikuwa shule ya special ya special?
Ah, wanataka kufikiria tu nimechizi, acha hizo.
Oh, okay. Hiyo sijui. Na wewe pia unashindwa ku explain.
Sasa huyo fundi alikuwa amesimama. Huyo fundi alikuwa amesimama.
Ah.
Huyo form 1 alikuwa mbele yangu amekuja akamgonga.
Ah.
Ile tu kumguza kibahati mbaya gwaji. Wewe alikula kichwa.
Kidevu. Ah, mag.
Magi ya kichwa. Hata kuongea na mtu, hiyo chai hata kukunywa.
Bana, so umeniharibia mood na niko na njaa. Ni ngware.
But then unasikia hiyo njaa venye iko.
Nini?
Unasikia njaa.
Mimi? Sai? Azi.
Uko sawa? Naweza kuagizia chakula. Mimi najua wewe unapenda kukula. Naweza kuwa na chapa weak point sasa nikiongelea chai.
Ah, zi. Sipendi hata chai, sikunywangi chai.
Lakini alipigwa kikombe ya kichwa my friend.
Na nikuulize.
Polite. Wewe jua kukunywa chai na alienda daro akibleed.
Aki?
Akibleed kichwa.
Sasa huyu pia mwenye ampiga kombe ya chai si ana exaggerate. Ama pia ndo ako na njaa ama yeye yako na njaa kuliko kila mtu.
Bana wewe jua alikuwa tena bana ni unajua ile kiburi ya form 4.
Mimi nikiwa form 4, mimi nikiwa form 4 sikuwaga na hiyo kiburi.
Wewe form 1 unaniguza mimi. Hapana, kuna watu walikuwa na sasa nakwambia imagine enzi yetu ukiwa form 1 ma form 4 walikuwa nakaaje? Unawakumbuka?
Mimi nikiwa form 1, okay, mimi shule nilisomea pia nikiwa form 1 wa form 4 jo.
Si unaona? Unakumbuka venye walikuwa wanakaa?
Hata form 3. Hey, yani sijui.
Ukiguza mtu kaa hiyo gwasha ulikuwa unabaki.
Okay, si kubaki but kubuliwa jo. Kuna boys fulani best yangu anaitwa Cartel.
Si ndio hiyo? Unabuliwa tu bana. Ilikuwa hivyo bana.
Boys tulikuwaga tuna kitu tumetoka tukitoka chuo, I think ilikuwaga ina happen on Friday ama Saturday. Sikumbuki. Tunaenda meeting, ka meeting dom.
Bana utaniharibu masikio bana.
Unaona eh?
Utaniharibu masikio bana.
Oh, hizo. Tunaenda ka meeting dom. Oh, dom haikuoshwa poa. So check hizo ma meeting tu za dom yenu. Boys mbona asianze kupiga kelele? Au ambiwaje? Ingia chini ya kitanda niimbie mix. Nipige mix moja ya DJ Lighter ya reggae.
Polite.
Wani okay, hiyo ilikuwa I think nilikuwa form 2.
Tusikie poa. Hiyo ilikuwa karibu kila mahali.
Ilikuwa tu kubully.
Nikaa mimi kuna boy ashaambiagwa na form 4. Hiyo cube yenye tulikuwa.
Yaani
Wewe jua hata hajamaliza hata wiki mbili shule. Niambie lullaby ni dose. Utawezaje kuimbia mtu lullaby?
Ah, hiyo ni bully ya ufale, hiyo ndakugonga wewe form 4. Ndakupiga.
Unaniambiaje nikuimbie lullaby my friend? Mimi hata mimi silalangi, labda niko aluta gwashe. Wewe unaniambia kuna kuja kuniambia ati sijui nikuimbie lullaby.
Bado watu kuwaga bullied.
Sasa labda mimi juu mimi nimemaliza miaka mingi nje sijui. Labda sasa viewers watushow.
Hata nikiwa hata shule nilimalizia six sikuwa
Na utuambie ni nini ushaibuliwa, like venye ushaibuliwa, nini ulifanyiwa.
eh.
Tusikie hizi bara comments zenyu, sikuwe ni sisi pekee. Juu hadi mimi nimebuliwa mara kadhaa.
Jabu tuambie kitu ushaifanyiwa ukiwa high school, like ikakuwa like uko like ah shit.
Ikakukatia, lakini wewe ushaibuliwa?
Mimi nishai ngoja ngoja ngoja.
Personally. Hawezi niambia kutoka form 1.
Sijaibuliwa. Maybe ule mtu amekuzoea.
Okay, sawa. Okay, niambie nini ushaambiwa na form 4 ufanye kitu yenye ukafeel ai unakaa amenipima, lakini lazima tu ifanye.
Ami kuna alikuwa ananiambia gani nilikuwa nalala juu yake. Sijui kama ilikuwa shule za mimi nimesomea peke yake, but tulikuwa na ile slogan ya kama wewe ni form 1 unalala juu. Ma form 4 anajiseti chini. Yaani wale mabigi wako chini.
Wanacheza chini kwa koma kona hadi mimi
Sisi tulikuwa na double decker. Sisi tunasikia kuna shule ziko na triple.
triple like kuna kwa hiyo shule nilimalizia ilikuwa triple.
Sisi zote nimesomeaga mimi nimepata double decker. So mimi niko juu. Mimi ndo pilot.
Ndo nagurumisha hiyo ndege.
Niliambiwaga mimi jo stima ikiwaka ngware inakupata wa kwanza.
Wa inakutandika wa kwanza.
Ah! Jo siku ya kwanza nikiadmitiwa form 1.
Nikaa kuvuli. Wewe ndio shadow.
Siku ya kwanza nikiadmitiwa form 1, wewe jua nilienda, okay, shule Koimbi iko na dorms mingi. So nilikuwa kaka dorm kingine kako huko chini, siwezi kumbuka jina yake. I think ilikuwa inaitwa Kimathi.
Kwa Kimathi.
Ilikuwa inaitwa, ziko na majina.
Dedan Kimathi.
I think so, sijui.
I think ni Dada Mr. Dedan Kimathi also.
Ni dom, hii dom iko inaitwa London, hii dom inaitwa White House, State House. Dom ziko in bro, niko blank.
Yes.
Naka tunaangalia angalia tunaangalia.
Haujui shit. Ndio umeingia.
Sijui shit najulia wapi na ni first time yangu high school. Nini jongo bro, form 1 nimetoka class 8.
Fresh meat.
Mbona tunaenda alafu nilikuwa nachukia kuitwa jongo, nilikuwa nachukia kuitwa jongo.
Tukuitagwa hivyo.
Tulikuwa niudhi.
Hiyo jina ilikuwa inakatia.
Yaani ulikuwa sika tu form 1.
For heri form 1.
Ulikuwa na ma form 4 walikuwa tu na hiyo TSPA.
Heri form 1.
Nimekaa nimesikia tumeambiwa masaa ya kwenda kulala.
Jongo.
Mimi kichwa yangu inaniambia kitanda ya kwanza utapata ni yako.
Ni yako.
Bro, ni ingia ni nakumbuka dom, yes, nakumbuka nilikuwa teremka hivi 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 kwa stairs naona dom ya kwanza on your left.
Uko na hii choche ndio iko fit.
Hiyo ndio dom niliambiwa. Huko niliweka box, huko niliweka box na nikapelekeshewa mattress na hizo vitu zote shit.
Hapo ndio naenda kudozi. Bucket, kila kitu.
Alafu tulikuwa na ufala naandika bucket jina bana. Yaani nilikuwa tu, yaani okay, hiyo ni upuzi. Hiyo ni form 1 yote.
Hiyo
Hiyo form 1 kila form 1.
lazima kuwe tu hivyo.
Unless ulikuwa na bro mbigi ama ulikuwa tu na mentor mbigi anakuambia usifanye vitu za kipuzi.
Alipeleka na rada. Lakini hata bado hata kama ulikuwa kuna bado wenye walikuwa wanaletwa na mabro wa big na bado wanaandika jina kwa bucket.
Pia ni mblena, tu ni mblena.
Hii italingana ni bro wako mbigi pia harakaje. Si kila mtu.
We jua kitu ni ingia dom kitanda ya kwanza mi upatana nayo. Si hata mali niliweka mattress ujue si kwa nilikuwa mjinga. Nimeweka mattress huko. Kitanda ya kwanza nilipatana nayo. Si nimeingia hivi dom.
Ya form.
Ya kwanza nilipatana tu nayo. Niliingia hapo chini na nikalala. Ndo after like 10 15 minutes na guzoguzwa.
Oya, rada.
Ndio pigwa hivi. Ni aje? Umepotea. Namwambia mimi nilikuja huku. Namwambia wanaitagwa madom prefect. Namwambia dom prefect wetu alikuwa anaitagwa sijui, oh sitaki kutaja jina yake.
Three, oh, mama piri.
Dom prefect wake, dom prefect wetu anaitwa hivi. Niliambiwa ulipeleka vitu zako wapi? Ndio nikatoka nikazunguka dom nikaangalia nikaona box yangu imeandikwa pale Travis.
Wow.
Nikaona vitu zangu ziko ndo hapa. So unalala hapa juu. Mattress mpya, unacheki vitu za form 1.
Kila kitu iko Mbechu.
Vitu za form 1 utajua za form 1. Admission mwere tu.
Admission imeandikwa ni kaa number plate bana.
Admission imepigwa. Nikaona bro, lakini nakumbuka hiyo story. Tulikuwa tunapiga story hiyo story na mabeste wangu tunaisha. Yaani hiyo ndio nasema hiyo ndio moment yangu, like hiyo ndio moment naweza sema hiyo ndio ndapiga hiyo story ndaipiga nikiwa 50 years.
Kuna ile tu form 1 inakuwaga tu hivyo.
Hiyo story nilipiga madhangu.
Ukiwa form 1. Mimi
Nimerudi mtaani nimeambia madhangu, "Mam, leo kitu tumeadmitiwa day 1 ni hivi hivi na hivi, nimepeleka mattress nini nini. Alafu Beli Kirin nimechoka. Nadhani huko nimepelekwa Murang'a, nimetoka huko sasa jiji.
umesikia tu umebiva unataka kudoze.
Bro, mbona nisiingie nipate kitanda ya kwanza nilale madhangu ukauka. Auisha.
Polite, unaambiwa wewe hujui directions, wewe ndio uliweka vitu.
Hey! Alafu mafala, alafu siku ya kuraushwa, yani mimi niko na stories za high school kama 1 million.
Umetembea unapotea. Ni mingi.
Alafu siku ya kurauka wale maboys wakuraushi na bell.
Hata mimi lazima niwachapi yangu moja. Si ni ile taya.
Hizi zangu nikiwa jongo, hizi niko form 1 very green. Nimekaa mwanamshanaje? Hoya hoya, ugonga mlango.
Mlango.
Pa pa pa.
Pa pa pa.
Hoya hoya. Sasa ni kutoka studio 4:30 ama ni 5.
Na cube yako iko hapo kwa mlango hapo tu.
Bro, sijachukua bearing.
Au huwezi doze.
Sijachukua bearing. Day one nilikimbia kwa shamba.
Umechanganya.
Nilidhani tumeatakiwa. Hoya hoya. Nifanya maje hivi.
Ja.
Stima imewashwa.
Njia yenye ya kwanza unaona ndio unaenda.
Auoni. Kichwa inakwambiaje? Twende. Mimi kichwa changu iliniambiaga hepa.
Paper we bora tu uondoke hii scene.
Sijui ni nini ilikuwa ina run, siku wires haziku connect.
Azikuko bana 4:30 bana, hujazoea kuamka 4:30, umezoea kuamka sijui saa 3.
Hazikuingia. Bro, 4:30. Mlango inagongwa. Tu tu. Oya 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 oya. Na maybe sasa ndio usingizi imekam. Maybe nilikuwa na medi na sasa life ya high school inaanza, ndakuwa na duaje.
Ati polite.
Bro, mlango inagongwa. Alafu wakuamshe tu bro, ile ni jeshi. Tup tup tup. Oya oya.
Na usipoamka unakujiwa na mabari.
Mabara ya mshipa wale walikuwa, nakwambia nimesomea shule zingine za masaiko. Wale walikuwa maded, wale hata uwezi wangorea, mimi ni jongo, mimi nilikuwa mdogo hiyo saa.
Bana, wewe na umekapitia. Si kama saa hii.
Nakwambia nilirauka.
Nakumbuka wewe ulikuwa toshana si saa hii.
Bro, nilirauka. Nafanya macho hivi, niko juu. Stima iko hapo kwanza inakupiga kwanza hujachukua bearing, umezoea mtaa na nilikuwa naangalia hivi. Ai rada.
Nokosha huku dunda.
The next thing nasikia tu tu tu. Niruka hivi, slippers zikiweka chini. Nachukua slippers hivi, napandisia. Mimi naona njia ya shamba mtu wangu, nimeenda shambani.
Kama umeziana. Sasa ulikuwa umelala na uniform ama ulikuwa umelala
Bro, simelala tu na trouser. Of course hatuko tuna doze na shati, juu kola. Unaweka umekuwa, si nilikuwa navaga white, shule zote nimeona mimi nimekuvaa white.
juu ya kole isichafuke? White.
Shule t-shirt white.
Shule ilikuwa white, huwezi lala nayo.
So itaban. So si of course t-shirt unatoa. Maybe niko tu ile piki kama ka t-shirt.
Kwa t-shirt juu.
Na hoodie. Juu uko na njeve nikita huko njeve si tafadhali. Na ka hoodie na kama Marvin njeve na unarauka na kachukua.
Pandisia hoodie.
Bro, ni wana njia ya shamba mtu wangu. Ni wana njia ya shamba.
Ni mama hili tu.
School father ule bwana ndo chini yangu ako like, boys kwa nini chizi?
Rada.
Kwa nini huyu unafaa kuwa special unit?
Kwani u nani nimeletewa?
Bro, nilienda kwa shamba, nilishika I think nikiruka fence. Niingie sasa kwa mahindi sasa ni lock.
Sasa na niulize, ulifika tu pahali ukasimama ndio ukagutuka
Bro, mimi hata sikuwa hata mimi sijuagi nikipigia mtu nipigia mabeste yangu hii story. Mabeste wangu wana
sikia kuna watu wanachoma huku bana.
nipigie mabeste wangu story, mabeste wangu wanasema wewe unakuwa tu wazimu. Hiyo story bro, niko like jota mimi sijui nilidu. Ushaifanya kitu ndio unafikiria baadaye na nimedu.
Boy. Na nimedu.
Bro, nilishika njia ya shamba na niko mbio, ni mbioni, ni mteremko, so nimeweka free hapa. Ndio sasa niko kwa sengenge, nataka kuvuka niingie kwa shamba, niingie sasa side kuna mahindi.
Kwa ule ungeenda ujipate kwa wenyewe mzee.
School father uniambia oya oya oya.
Siende sana.
Tulia tulia. Haiko hivyo. Ndio sasa nachukua, ndio sasa akili inarudi. Ndio sasa siku nimechukua bearing.
Sasa mkirudi kwa cube ulikuwa unajiteteaje?
Bro, tulikuwa tuna sikujitetea, hata walimu walijua, lakini sikumbuki kama ilifika hata kwa walimu.
Ilikuwa mimi ningekuwa hapo ningecheka gwash.
Sijui kama ilifika kwa walimu.
Mimi na
Haikufika kwa walimu.
okay, mimi ile
Okay, lakini ma prefect wale mabest tulikaa mtu kwa mabest na maboys au ma form 4 tukavibe.
ndio hiyo scene.
Hata sikumbukagi jinsi, sijui mliclick tu, wewe ni mjanja, mimi ni mjanja, birds of the same feather.
Mliclick wenyewe lock together.
Mtaingiana tu, oh, wewe ni wapi?
Mi ile kitu yenye ni mi personally ya yako ni crazy, yangu si haiko yangu crazy kaa yako.
Bro, lakini ilikuwa scene moja moja, yani mimi niko tu, yani yangu ni zangu za kichizi.
Mi ile tu ile kitu yenye nishaifanyikiwa ikafanya nikakuwa like confused mpaka uko like yo ni, like kwani huku ni wapi nimekuja? Nimefika si unajua wenyewe ukiwa form 1 bana ulifua na siku ya kwanza? Si unavaa nguo wenyewe.
Kufua.
Mimi nilivaa siku kama tatu hiyo trouser sikufua. Ni ile yenye hujazoea kufua, hutaki kujifulia, hutaki kushika maji.
Siwezi kumbuka, siwezi kumbuka, siwezi kumbuka kani.
Sasa ile siku
Siku of course day one sikufua, nilikuwa na matoja.
nilifua ya kwanza nikaanika, lakini haikuwa imekauka. Sasa nikasema acha niweke penye nimedoze hapa juu kulikuwa na mambao. Kama nyinyi mlisomea kwa dom kama hizo, ni mabati alafu mambao zimepita hivi. Unaweza anika kitu.
So hatuko na mawe kwa mawe.
Ama yenyewe ilikuwa mawe hivi, mawe juu. Oh, sasa
Mawe mali box zinawekwa.
si box yetu ilikuwa unaweka chini ama unawekelea kwa mattress.
Kulikuwa na juu, watu kaa wale watu walala juu, alafu kulikuwa na mawe mengine ya mabed down.
Na unasema ulikuwa ghetto? Siri nyinyi basi. Nyinyi penye ilikuwa
Ah, okay, si kwa domi shule iko sawa. By ghetto I mean the survival, how we was surviving.
life yenye the survival. Oh.
Ilikuwa either ukuwe tough ama ukuwe tough.
Sawa. Nimekushika, nimerada venye unamaanisha.
Ni kama sitaki kusema jela lakini inakupea hizo vibes.
Nikaamua kuanika toja, nilianika toja na shati. Gwash, ushaiamka hivi sasa umedozi hivi umeangalia juu, ushaifungua hivi macho hauoni shit.
Maziko.
Unaona tu mbao kuko blank, ni kusafi, hakuna kitu yote juu yako.
Umeanika mtu akaanua, akavaa.
Na ujue penye iko lazima ukanyage kitanda yangu juu ndio ufike.
Ah, hizo si nziwaga, hizo si hata mimi nimepiga.
Gwash, niliamka hivi, nikafunga macho, nikafanya fanya hivi, nikafungua.
Ama mtu hujiambia na hii usingizi leo inafanya nisione trouser.
Ama naota. Sione vizuri. Wow.
Niliweka trouser hapa.
Gwash.
Haiko.
Acha nilale tena. Hiyo ni usingizi.
Niliamka hivi nikakaa
Hiyo ni usingizi ananiambia bado sijamaliza.
ati unajita gwash nakwambia nilipigwa na butwa.
Acha nilale. Niko hapo. I know. Huh?
Nilipigwa na butwa. Na unajua zile trouser za form one ni ndechu laini.
Ndeju?
Ni unajua ni trouser mpya.
Ile material fulani ile.
Ni trouser mpya bana. Hiyo ukipata uende islimishe vizuri kama form 4 inakutoa.
Si hata ile mtushi. Tulikuwa tunaitaga pipe.
Na pipe mapaipe ma sio itakuwa maslimi. Gwash, hiyo ndio ilikuwa the first encounter yangu ya high school. Yaani nilisafishwa hivyo.
Ulikaribishwa hivyo?
Hivyo ndo nilikaribishwa.
Aya, mi sijai.
Hivyo ndo nilikaribishwa.
Na koto, ushaipigwa box koto?
Sijaipigiwa koto.
Hujaipigwa?
I think ndio ilikuwa after nimepigwa hiyo nilianza kuweka mabeshte karibu gwash.
Mi nilipigwa koto nikiwa form 4. Ah, nilipigwa nikiwa form 3 nikiingia form 4 na nilitandikwa, na nilijua watu walinitandika. Okay. Yetu ilikuwaga form 3 nikiingia form 4.
Mimi nilikuwa nafunga na Solex.
Na si koto. Okay, ile si koto, ile ni koto tu juu walivunja side moja.
Nilikuwa ndo si alivunja. Eh. Kwa hivyo si full butterfly, wewe kufunga yote vile.
Kakainuliwa hivi. Yangu ilikuwa nafunga na kochi mbili.
Yangu box yangu ilikuwa ngumu vizuri.
Box ya kupigwa butterfly ni ile inafungwa na kochi moja center.
Moja katikati.
Unakanyaga. Nilikuwa na vijana wanapiga hiyo shughuli kama nonsense.
Piga hapa. Inakaa inafunguka hivi.
Vrrr, zinafanywa hivi. Kuna siku mpaka tuliitwa mkutano tukaambiwa, "Hey, form 3, I think tulikuwa form 3, form 3 tulinoga naye. Form 3 ilikuwa mbaya."
Ilikuwaga hivyo. Sasa mimi sijaipigwa. Okay, nile hata form 1 nilikuwa nafungaga na Solex. Kutoka form 2 sijafunga box. Sasa I think ndio unajua pia watu wenye walikuwa wanafunga box ndio walikuwa wanatafutwa. Unaficha nini?
Nyumba imefungwa iko na kitu. Nyumba iko imeachiliwa hivyo haina kitu ya kuibiwa.
Eh, haina kitu. Sasa hivyo ndio ilikuwa mind game. Niliacha kufunga after nimepelekwa na rada. Yes. Sasa siwezi sema nishai ati ibiwa. Sijaibiwa kitu ati kubwa ni.
Mi nimechaiwa na mi sijafanya na mi high school nimechaiwa shopping though, si uniform.
Mimi nachaiwa kwa mimi ngula inao nimechaiwa. Hiyo nao chochote.
Nilikuwa na uniform, okay, zangu ndazijua tu. Alafu shule yetu
Ati unaachia wanaume Blue Band kwa box.
hata si unasema nini skari, nilikuwa na baiwaga shopping na madhe.
Kilo mbili ulikuwa kuja kilo ngapi? Unajua kuna watu walikuwa hadi na kilo 4 ya sukari unashinda kwani wameenda wapi?
I think siwezi kumbuka but nilikuwa na bro, shopping nilikuwa nayo. But wewe jua nikiland shule nauza shopping.
Wenyewe. Iko na wenyewe.
Nilikuwa nauzaga. Na land nauza.
Wenyewe.
Sasa mimi sihitaji shopping. Mimi sikuwa nahitaji shopping. Mimi nilikuwa nataka tu do. Na hata sikuwa natumia do high school. High school
Lakini kuna vitu zenye huku unauza kitu kama ni kiwi, toothpaste ama hizo pia ulikuwa unauza.
kiwi nilikuwa na buy mara moja inanisukuma I think one year.
Oh, ile bigi.
Ndogo bro.
Uko na brush kiatu.
Nilikuwa na brush, sijui nilisurvive aje.
Oh, kabisa.
Alafu nilikuwa na zile malansen, zile enzi ya Mamerel. Sijui kama unazijua.
Eh, zile za kuzipi.
Zile nilikuwa nazipiga swedi na dye.
Nazikumbuka zile Merrell zako.
Nilikuwa na Merrell, nilikuwa na Tafi.
Nazikumbuka.
Tafi ni ya kuvaa normal, Merrell ni ya kusumbua nikiwa funky na nikienda mtaa.
Za kutoka. Ukizidi home.
Mlikuwa pia hizo vako?
Eh, kulikuwa hizo zako.
Merrell ilikuwa mbichi. Nikamalizaga nikauza. Hivyo tu nilikuwa. Hata Tafi zilikuwa, hata Tafi ilikuwa na Tafi zingine mbichi.
Lakini zilikuwa safi, nazikumbuka zilikuwa safi. Mimi Tafi I think nilivaga Tafi most of it.
Tafi ilikuwa mbichi.
Tafi na
Tafi ilikuwa unaipiga na socks ya black na toja donti. Uko smart.
nilikuwa na Fosa, mimi nilikuwa na Fosa za black.
Fosa iko vibe yangu. Fosa siku mimi nilikuwa napendaga hizo ma haziko hizo ma Lansen, Merrell, Salmon naye sikuwahi vaa.
Okay, mimi sijui nikiwa school. Ma salmon,
Salmon haiku pia ni bamba. Haiku ni bamba hizo mameno huku chini.
au hizo ma sole zote.
Lakini I think sikuwa na nini, mimi nilikuwa nataka do, unajua do. Jumia kuna hiyo hata si Kikuyu.
Damu ya Mkikuyu, msikuwe mnatublame sana. Hiyo ni Ukikuyu guys.
Hiyo ni hustler. Hiyo ni hustler. Cheki mimi hakuna mali na buy. Mimi ndo nauza canteen. Nikiwa form 3 na form 4 mimi ndo nilikuwa nauza canteen.
Wewe ndio kantini ya shule.
Sasa nikiwa form 3 nilikuwa under jamaa fulani.
Eh.
Madonga, big up Madonga. Eh. Huyo ndo alikuwa big. Sasa huyo ndo alikuwa big. So mimi nika graduate nikaingia form 4, sasa mimi na control. Sasa acha kimkiuza kuna vile mnakanjwa, mnaambiwa kwa every package mnachukua packet mbili, mnajilipa na packet mbili.
Eh. Paketi mbili.
So mimi sihitaji kununua mandazi ama mkate.
Na paketi mbili inadai, paketi mbili ulikuwa umeshiba.
Sihitaji kununua mandazi ama mkate. Unajua?
Eh.
Mimi niko sorted hiyo area. So ile do madhe ananipatia ya pocket money. Pori. Ile shopping nilikuwa nimefanya nishauza.
Kwa pori.
Pori.
Kwa pori.
Sasa bro, mimi nataka omo ya. Bro, nilikuwa na sabuni, nilikuwa na menengai moja moja, I think niliadmitiwa nayo form 2.
Okay, mimi nayo mi personally
I think ilishanikiwa form 3 ikiisha bro. Sabuni ukibeba ndoo na ukibeba nguo na ndoo ukienda kufua, bro, sabuni unapata huko na omo.
sikuwa eh. Mi personally okay, sikuwa nauzaga shopping lakini sikuwa nanunua. Nilikuwa nanunua zile vitu essentials.
Si hata mimi si ati nilikuwa na buy, mimi nilikuwa unaenda shule kesho unaambiwa, unapata shule unaambiwa ndio shopping yako.
Unapatiwa kama thao tatu, thao nne, unapewa shopping na nini.
Niko like singenipea tu hiyo do. Lakini sasa ile
Ah, mimi nayo mkorogo jini ya shopping. Alikuwa nipatia do ujibaie.
hizo zilikuwa rare cases, lakini maybe ako na amewahi voucher. Unajua sasa kama amewahi voucher atakubaia tu.
Lakini hiyo pesa ukitoka ukifunga, ulikuwa first stop ilikuwa ngapi ukifunga?
Bro, nilikuwa na do, si tulikuwa tunaingia Gikomba.
Polite. Hiyo ilikuwa first stop.
I think si tulikuwa tunaingia Gikomba.
Eh.
Kuendaje kuendaje Gikomba.
No. Na bado tulikuwa tunatandikwa bei jo, tulikuwa mafala.
Juu ya uniform unajua ilikuwa inafanyaga vitu zipande bei.
Alafu ushaimaliza shule ukaona kuna kitu ulikuwa unaona hii ni rada. Lakini sasa ile umemaliza hawezi.
Lakini sasa hii unaona ni ufala.
Kama kutembea Mbogi bro, tulikuwa tembea Mbogi, mmeshuka Thika town mnatembea watu kama 20.
Ai. Bana, line ya kwanza, line ya pili,
Mmetoa nini? Mmetoa ma school uniform, mmepiga matisho. Hata sasa nakumbuka tulikuwa na mpaka t-shirts zingine ile enzi ya Famere.
mnakaa raia. Zimeprintiwa. Sijui nini nini famere.
Tulikuwa wasiwasi Famere, nakumbuka nilikuwa nyingine ya wasiwasi Famere.
Wasiwasi.
Nilipeleka pia t-shirts sijui ilienda wapi.
Eh,
Nilikuwa na nyingine. Sasa tulikuwa ile ilikuwa Mbogi ya chuo. Tumepiga hiyo sasa ndio unachiki zile mnamatisha nazo, nilikuwa nasema kumatisha hiyo jina ilishaga.
kumatisha eh.
Zile mnatokea nazo sasa enta funky.
Sasa hii si unajua kila mtu anakuwaga na vibe yake.
Yaani ilikuwa tu wild, ilikuwa wild, but mimi sidhani shopping niliwahitaji.
Unajua si hata tukienda mtaa ulikuwa unapata gadi watu wamevaa ma overall. Kuna tu mtu alitoa overall.
Huo alikuwaga extraordinary.
Ako na overall mzima na hata tafi kwa mguu ana tafi. Ni mamere unaingia tu Gikomba unachukua topako safi.
Okay, ilikuwa tu hiyo enzi ya uodi.
Ilikuwa hizo ordinary.
Ilikuwa hiyo, ilikuwa ile 2018 ndio hizo maenzi za maordinary.
Eh, 17, 18 ilikuwa lakini hiyo vibe ilikuwa ina nice kama siku hizi sijui kama high school wanakuwaga na nafaa natembea hizi high school tujue rada venye kuko.
Wewe ni ordinary, wewe ni mbaya. Mimi sijui sahii bado kuna mtu bro ni ordinary anavaa hiyo kitu ya t-shirt. Anapiga hapa ameandika.
Lakini wewe sasa ukimwona unaona hii ni ufala.
Mimi nilishapita hiyo stage.
Sijui like inakuwaga tu stage ya msee.
Okay, ni kila mtu, I think ni stage sijui ni ya kila mtu. Juu kuna enzi maka nilikuwa nakunja toja.
Na lazima tupitie.
Unakajua kale kastingo.
Unashikanisha sijui unafanya hivi sijui
Unakakunja, unakainua hivi tena uinulie. Unakakunja hivi.
unakakuja hivi unakaleta hivi juu.
Unajua kuna enzi pia nilikuwa nakunja toja.
Ilikuwa inadai, ilikuwaga vibe ya high school ilikuwaga fiti.
Personally naweza sema hiyo ni stage, ni stage.
Stage ya kila lazima msee apitie hapo.
Utapitia tu hapo, yani ni stage.
Na usijaji mtu sana, juu hata wewe ulikuwa hapo.
Mi ndakuangalia tu. Yani sawa, ni stage yako buda.
Useme tu unakubali. Unasema tu utagrow, utai outgrow.
Fanya mambo yako, lakini si kitu unaweza nipata nikiwahi fanya, nilishapita hapo.
Eventually utai outgrow.
Sasa kuna watu wa outgrow.
By kuna watu wenye wanakwamaga kwa hiyo stage sana.
Na kuna watu bado anakuwa hapo sasa. Sasa yeye anaona mimi sasa nikipiga ras, hii okay, nikipiga hii vibe, nikikunja toja, nikiangusha mtu, nilikuwa naangushaga mshipi side moja.
Pia bado
Wachana na hii ya rope belt. Hii ya inaitwa rope, hii ni mpya, hii imetokea juzi juzi.
hiyo ni ya kukaa, hiyo ni ya juzi.
Kuna ile mshipi unatinga unaangushia side moja hivi.
Mshipi imefika hapa, alafu mimi nilikuwa naichana hapa mwisho.
Bas unakachana. Actually picha zangu za Facebook niko na hizo mshipi mingi.
Wakachana hapa mwisho. Unachana hapa mwisho inatulia.
Unachana hapo mwisho.
Ilikuwa inadai, ilikuwa na vibe ingine fiti actually.
Hiyo enzi jo.
Ilikuwa ka period kengine naweza sema fun. Ilikuwa fun.
Ilikuwa fun. Okay, mimi nilijibamba.
Juu imejenga childhood yetu.
Mimi naweza sema high school yangu hizo ni times nilikuwaga
Una explore kila kitu. Ama mimi nilikuwa explorer.
ilinibamba. Mimi high school yangu mimi nilikuwaga
Explore, mimi naona nilikuwa explorer, mimi sidhani. Nimejibamba high school.
nilikuwa I was him. Haina haja, bro.
I was him.
Sikuwa nafanya. Kuna vitu yani mimi sikuwa prefect but unapata kuna vitu safa.
Ndio maana kuna excitement saa ingine huwezi pata saa hii.
Yani unacheki wale watu huko kwa kierere shule like huyu ni kierere, huwa ako famous juu ni kierere, hakuna mtu amjui shule mzima. Okay, sikuwa na kierere but sijui nilikuwa tu mpole but nilikuwa tu na vibe yangu.
Kulikuwa na watu kama
Unajua mimi sina hata kierere yani hata saa hii.
like unajua unaweza kuwa hivyo tu wase wamekupenda tu naturally. Hivyo unajua tu na watu wengi, unajua kukaa na watu.
Niliwahi though niliwahi vie
Shaiva nini? Wow, kwanza naweza watu mwache urazi.
prefect for entertainment.
Watu high school watu walikuwa na urazi.
Kwa nini?
Na sitataja mtu. Tulikuwa hiyo story ya kuvai. Mimi nilikuwa sports. Nilikuwa goalie deadly. Nilikuwa first keeper pale Kirangari, hiyo chuo yangu ya kwanza inaitwa Kirangari. Sketches. Nilikuwa keeper deadly, nilikuwa hadi assistant captain, unajua nilikuwa number uno. Sasa tulikuwa na best yangu pia tulikuwa timu moja, yeye alikuwa anadai kuvai DH. Tulikuwa form 3 before nichuje. Mimi nikasema juu najuana na coach wetu vizuri, najuana na mode wa sports poa, nimeweka karibu, najua kukaa na watu pia mimi. Nikamwambiaje ukienda unishtue mimi niende nivae sports. Unajua kijana alizidi hata kuchapia.
Sasa hivyo umemtaja atajua tu ni yeye. Oya, wewe ulisimamaga wa DH wewe.
Ah, ni wewe. Hata wewe jua simfichangi. Hata kuna siku nilikuwa navuka kwa uli bana beta soda.
Wewe ulichachishia huyu boys bado amekalawama, mtafute mnunulie hata soda.
Na unajua tungekuwa tunasikia poa hivyo wawili high school.
Mkae chini muachilie maneno yenu hiyo.
Bana nilikuwa unajua captain.
Ulipata au kuwahi hata huko huko nini?
Sikuwa na si nilipata sasa msee mwingine ashazidi. Najua yeye alienda by the alipata. Alipata. Lakini pia alikuwa stingy pia. Mimi na alikuwa stingy.
Enye nilitaka ni mimi nilitakaga enta, nilitaka enta,
Nilitaka ilikuwa on demand nikasema sitaenda huko.
nilikuwa nataka kugeuza hiyo shule, nilikuwa nataka niandike ile wale majamaa suggestion.
Wewe ungefanya ikuwe bukla. Wewe ungefanya ikuwe klabu.
Inge hata si hivyo ninge twist design niwaambie enta mtuongeze masaa Ama tuandamane juu pia nani nilikuwa na hiyo say.
Hapana. Eh, naweza andamana pia.
Ningeambia tu niambie tu mabuda.
Game tunaziona.
Juu sasa nikisema enter unajua kila mtu anataka enter, nataka enter high school.
Hata siku ya exam ukiwekea watu enta wataenda.
Ah, siku exam nayo inge make sense. Unajua saa zingine unakuwa tu reasonable.
Ah, watu yetu tulikuwa tunawekewa.